Mheshimiwa Naibu Spika, napenda sasa niende katika mipango hii na bajeti zetu kuchochea maendeleo ya watu. Mheshimiwa Naibu Spika, unapowaeleza Watanzania kwamba uchumi ni wakati au uchumi ni mzuri, una maana gani? Kwa sababu Watanzania wetu hao ambao tunawaita wanyonge, na Mheshimiwa Naibu Spika, mimi neno mnyonge hili mimi linaniudhi sana. Kwa sababu gani? Ina maana tunataka kuambia Watanzania wakubali unyonge na umaskini, yani waubebe mgongoni, wauweke na mbeleko kabisa. Ni kwamba Watanzania sio wanyonge. Watanzania wakipangiwa mipango mizuri, wakaelekezwa, wanaweza kufanya kazi yao vizuri na nchi yetu ikapata maendeleo. Kwa hiyo mimi hayo mambo ya kuita Watanzania wanyonge kwa kweli inanikera sana. Watanzania sio wanyonge, Watanzania ni watu ambao wanao uwezo mkubwa sana wa kuweza kufanya kazi zao, wakielekezwa vizuri, wakawekwa sera nzuri, wanaweza kuendeleza maisha yao. Mheshimiwa Naibu Spika, unaposema uchumi kwa mtu wa kawaida ana maana nini? Maanake tuna vijana wasomi hapa wako wengi ambao kazi yao ni kutuandikia mabuku hayo. Haya mabuku yapo ni ya wasomi, lakini Watanzania wa kawaida wanachohitaji ni maisha yao ya kila siku. Mahitaji yao, wanataka kupewa nguvu ya manunuzi kwanza, waweze kuwa na uwezo wa kuweza kuendesha maisha yao ya kila siku. Unapomwambia mtu uchumi umekuwa nyumbani kwake, anaangalia tangu asubuhi, anaweza kumudu maisha yake. Kwa hiyo hapo sisi uchumi tuuchukue kwamba tuhakikishe watu wetu wanakuwa na uwezo wa kumudu maisha yao ya kila siku.